Yes, karibu sana mwana michezo bana, tuweze kujuzana kimichezo hapa. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Wakati Young Africans wakiwa wana struggle sana katika eneo la striking, ambapo mpaka hivi sasa katika eneo la striking hakuna striker yoyote ambaye ameweza kufunga kuanzia bao mbili zaidi ya Jean Othos Baleke ambaye juzi alifunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union ambalo bao la utata, lakini Baleke alifunga. Ndo striker pekee wa Young Africans ambaye msimu huu amefunga bao, tofauti na Prince Dube ambaye hana bao lolote, lakini pia hana hata assist yoyote. Na Kennedy Musonda pia naye ni hivyo hivyo pia. Ukiachana na Mzize ambaye pia naye yeye ana goli, sio ambaye alifunga goli kule dhidi ya Kagera Sugar, alifunga Clement Mzize. Kwa hiyo masoko wawili wa Young Africans ambao wana goli ni Mzize pamoja na mwingine. Sasa Salum Mwalimu kaweka bao la sita katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na yeye ndiyo kinara wa kupachika mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa, na ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutokea Fountain Gate FC. Na tunafahamu jana Fountain Gate walicheza dhidi ya Mashujaa na wakatoka 2-2, japo Salum Mwalimu hakupata bao tena, angeongeza, lakini sasa hivi tukumbuke ana jumla bao sita. Hivyo Salum Mwalimu anajiweka katika nafasi nzuri kwa ajili ya kuweza kusajiliwa katika klabu ya Young Africans ambao mpaka hivi sasa wana struggle katika eneo la striking. Tetesi ni kwamba Kennedy Musonda ataondoka katika klabu ya Young Africans na wataleta striker mwingine mpya ili aweze kuongeza nguvu katika eneo la striking. Young Africans walikuwa wamtegemea Prince Dube, lakini Dube hawajampa kitu ambacho wanakitaka wao. Kumbuka Yanga ametumia pesa nyingi sana kwa Prince Dube, zaidi ya milioni 700. Hivyo basi Salum Mwalimu akienda pale Young Africans, kama akifanikiwa kufunga angalau goli 14 kuifungia klabu yake ya Fountain Gate, basi anaweza akatoka katika klabu ya Young Africans. Hizo ni tetesi tu ambazo zipo kutokana na umahiri wake, lakini pia kutokana na the good performance ambayo ameonyesha mpaka kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo Young Africans tayari wanaanza naye mazungumzo kama akifikisha jumla ya mabao kuanzia 15, 14 pale, basi atasajiliwa katika klabu ya Young Africans. Salum Mwalimu ambaye ana performance nzuri kabisa. Kwa hiyo tetesi ni kwamba anaweza akasajiliwa katika klabu ya Da Young Africans. Salum Mwalimu kutoka pale katika klabu ya Singida Fountain Gate.